Mzee baba?
Ya, poa.
Fresh mishe zinasemaje?
Kama kawa, kama kawa.
Naona wana walikuwa wanakusubiri kwa hamu kubwa sana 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 zaidi ya sana. Hebu utambulisho wako zaidi waweze kujua kwamba kweli humu ndani niko na RICOSINGLE right now. Waweze kusikia lile vibe lako kwa sababu una msauti mmoja amazing sana, wana anasemaga da, huyo mshikaji bara lake tunalijua ni kweli. Tunataka tuisikie. Liko huyo hapa niko naye. Kweli mzee baba, mimi nataka nijue kweli ipo? Hem tufanyie hivyo ili tuweze kujua ni kweli. Mimi na minyeza kwangu kama zote.
Yeah, okay.
Yes.
Una makosa kwa Nadeko, hivi kwa kweli ni mrembo, nimekuwa teja kwa upendo, hakikisha my lover, pole pole sitakutenda, tuwe kama polisi wetu na defender, taratibu twende mjini da, nikikoa wengi sana watakonda, unipe nikonge, kila kitu nichojoe, yani Sunday mpaka Monday, kama nyani tu dande dande, nikande kama ghost na action, machozi kama mdoski ta happen, nishaonekana nuks watu na wakera.
Akiwa anamalizia tena mama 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 mama.
Standard. Yeah.
Bana, niko na RICOSINGLE. Nadhani umeweza kusikia na umeweza kuweza kujua. Hivi hii ni moja wapo ya ngoma yake ambayo mimi naielewa sana. Ni mzigo wa Rindwa na nitaanza na maswali ndani yake humu. Nadhani mzigo unaweza kuwa ni mzuri zaidi. Hivi Rico, samahani kwa sababu nataka nianzie huku kabla ile ngoma yako ya Standard ambayo umeweza kufanya na Chege Chigunda.
Haya.
Kwa sababu hii ngoma ni wengi wanaizungumzia vile ambavyo kitofauti, lakini watu wanataka kujua idea, akili uliitoa wapi mpaka ukafanya kitu kama hiki?
Kweli. Nani hii Alindwa?
Yeah, hisi ya Lindwa.
Unajua bana, katika kufikiria kutengeneza muziki mzuri ambao utakuwa unaishi kwa muda mrefu.
Ndio.
Nilikaa nikafikiria kwa nitengeneze kitu ambacho cha tofauti ambacho kitaweza kunyanyua labda icon ya Zanzibar tuseme, kwa sababu sisi huku tuna vitu vyetu vya kiasili ila watu wengine hawavijui.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa mfano ndo nikaamua nitengeneze kitu ambacho kinaitwa Alindwa, kwa sababu Alindwa ni neno ambalo linatumika katika ngoma ya Msewe, ni ngoma zetu za asili Pemba na Unguja.
Sawa sawa. Okay. Na ilikuwaje ulipokuwa umeenda labda kufanya exclusive interview nje ya Zanzibar? So ulikuwa unapata shida sana kuhusiana na hii nyimbo?
Ni kweli walikuwa wananiuliza ndo nini sasa Alindwa? Nikawa nafafanulia vizuri.
Okay.
Yeah.
Bana, ni wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa kutaka kujua, kutaka kufahamu zaidi kwako. Na kitu kikubwa ambacho kilichokuwepo, watu wanataka kujua kuna kitu gani ambacho hatukijui kwa RICOSINGLE, lakini leo hii tunataka kukifahamu kutoka kwake.
Yeah, vitu vingi havijulikani kwangu mimi, lakini vinavyopaswa kujulikana ndio vinajulikana, kwa sababu kuna vingine vinakuwa viko private, huwezi kila kitu kukielezea tu kwa watu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Hiyo asili ya mwanadamu.
Yeah.
Kwa upande wako vichache vipi ambavyo tunaweza kuvijua kutoka kwa RICOSINGLE?
Hapana, hapana.
RICOSINGLE ni nani?
Yeah, RICOSINGLE ni mwanamuziki.
Sawa sawa.
Ni mwanamuziki, ni msanii wa Zanzibar, anayewakilisha Zanzibar, na ni msanii ambaye anatengeneza fani ya muziki wa Zanzibar ili iweze kuwa kubwa kabisa, jina la Zanzibar kimuziki liweze kuwa kubwa. Huyo ndo RICOSINGLE.
Okay. Ni RICOSINGLE ambaye alizaliwa na baba na mama, lakini RICOSINGLE huyu huyu alipewa jina official na wazazi.
Ndio.
Tunataka kulijua jina official la RICOSINGLE. Wana wanataka kuelewa.
Yeah. Yeah, sasa ukimtoa RICOSINGLE unakutana na Rashid Amin Abdallah.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah, huyu ndo Rashid Amin Abdallah, ndo jina halisi ambalo nimepewa na wazazi wangu. Baada ya mwenyewe kuwa katika mambo ya muziki, sarakasi, mambo ya maigizo, nikaamua kubadilisha jina kwa sababu katika tunasomeshwa mambo ya muziki lazima mtu utengeneze title ya kuwa tofauti.
Ndio. Sawa sawa.
Huwezi kuwa labda ukafanana na mtu fulani au jina fulani. Kama unataka kutengeneza kitu basi kibiashara, basi lazima utengeneze utofauti. Ndio nikaamua basi hapa nitengeneze Rico.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naigiza kipindi kile nikawa naitwa Rico.
Ndio.
Nilivyoamua kuwa kimuziki kabisa peke yangu, nikaongeza na ile single.
Okay.
Ya, ndio ikawa RICOSINGLE.
Yaani single kutokana na muziki ambao unaofanya. Rico ni movie ulikuwa unazifanya mwanzo.
Yes. Yeah, nilikuwa nazifanya. Rico ni kama jina na nabeba husika ambaye anaitwa Rico nini ya kama hivyo.
Okay. Rico ni mtu ambaye anapenda sana mafanikio ya muziki. Rico ameshasaidia sana wasanii katika huu muziki wa nyumbani Zanzibar. Shida gani kubwa ambayo unakutana nayo wewe huwaga muda wote unaifikiria utaitatua vipi katika muziki wa nyumbani Zanzibar?
Da, ya, hapo kweli vizuri. Shida kubwa ambayo naifikiria kwa muda mwingi kutengeneza industry ya kwetu ya kibiashara.
Ndio.
Yaani hilo ndio tatizo kubwa ambalo linaniumiza kichwa, kwamba nataka tutengeneze mwisho wa siku na sisi tuwe na matamasha yetu makubwa ambayo ya muziki wa kizazi kipya.
Sawa sawa. Ndio.
Pia nataka tutengeneze kitu kwamba wasanii tujue kabisa sanaa iwalipe kabisa, at least hata wazazi wengine waweze kuruhusu watoto wao waone yes kwamba watu wamejenga majumba, wanamiliki maviwanda, wanamiliki business tofauti tofauti kwa ajili ya muziki.
Ndio. Ndio.
Hicho ndo kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana, na ndio napambana tuweze kutatua hilo jambo, tuweze kuwa na hali nzuri ya kimuziki.
Sawa sawa.
Ya, ni kweli muziki unakuwa kwa slow sana, ni kwa sababu ya, narudia tena kusema hili neno, kwa sababu hakuna wale wanaowekeza kwenye muziki. Kwa hiyo hii kasi unaiona muziki unakwenda kwa sababu ya sisi wanamuziki wenyewe.
Sawa sawa. Ndio.
Tunapambana, tunajichanga, tunafanikisha, tunasogeza muziki.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa na ndio maana unakuwa kislow slow kwa sababu vipato vyetu havijawa vizuri sana.
Ndio.
Na ndio maana sasa ingekuwa kuna watu ambao kidogo wanafanya biashara ya muziki, mtu anaweza kuwekeza pale milioni 200, 150, umeelewa?
Ndio.
Kwenye huu muziki katika kuhakikisha kuusukuma, ingekuwa kibiashara zaidi, naamini ungekuwa unakuwa haraka haraka zaidi.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
RICOSINGLE ni mtu ambaye anapenda sana kushine.
Kweli.
Serious, hilo ni wana wote wanaelewa na wanafahamu sana. Lakini nataka kujua kwa siku leo ulivyotimba humu ndani, kuanzia juu mpaka chini umemaliza kiasi gani chako cha pesa kushine kiasi hiko kikubwa?
Aha. Yeah, mimi mara nyingi huwa sipendagi kabisa kutaja anatumia kiasi gani.
Ndio.
Ila mara nyingi wanapenda kusema hivi kwamba mimi nitaka nguo nitakayoiona ama kiatu ama saa ama kapelo au miwani, bei ambayo nitakayouliza nikiona na uwezo nayo kununua nanunua tu kiasi chochote kile.
Sawa sawa.
Iwe bei yoyote, ni mradi kwamba kitu nimekipenda nanunua, navaa, natoka smart.
Okay.
Haijalishi kitu gani, naangalia uwezo wangu tu.
Okay.
Je, namiliki kununua basi nanunua. Sipoweza kumiliki naachana nayo.
Okay.
Yani hivyo.
Rico, hivi ushawahi kutoa zawadi hata siku moja?
Yes. Yeah, nishai kutoa.
Zawadi gani kubwa ambayo ulishawahi kutoa mpaka leo hii ukikaa ukifikiria unasema da, bwana ile zawadi kweli mimi mpaka leo inaniumiza kichwa, nimeitoa kwa gharama kubwa sana lakini haikuthaminiwa?
Siwezi kusema alopokea zawadi kwamba ameithamini kiasi kipi.
Ndio.
Siwezi kujua kama ameithamini hajaithamini kwa sababu niliwahi kutoa, kuna kituo fulani hivi cha radio, siwezi kutaja jina, walianzisha shindano fulani hivi kwa watuma salamu.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Mimi nikawa kama mdhamini wa lile shindano.
Ndio.
Baadaye wakapatikana washindi wawili wa mwanamke na mwanaume. Nikawatafutia zawadi nzuri ambazo za kuweka majumbani mwao. Kwa hiyo nikawapatia pale.
Sawa sawa.
Hicho ndio kitu ambacho najivunia. Sasa sijajua huko ndani mwao zimeishiaje. Kama zishavunjwa, zishafanywaje. Ndio hivyo. Lakini ndio hivyo ya.
Ah, unajua wewe unaishi na watu mtaani na unaishi na wana kama wote.
Kweli sasa. Kweli.
Hivi kitu gani kukipendi pale mtaani kwako kinakukera sana, yani upendi kile yale mazingira uyapendi, lakini unatamani uyabadilishe, lakini uelewi, yani unatumia njia ipi?
Ya, mi okay. Mimi bwana mtaani kwangu nashukuru kabisa kwamba kuna watu peace na naishi nao vizuri.
Ndio.
Ila kuna kitu kimoja tu ambacho kinaniuzi.
Sawa sawa.
Kwamba inafika muda kunakuwa kuna mazingira machafu, yani makaro yanafoka. Alafu ukiangalia kuna watendaji pale.
Ndio.
Kuna sheha na kuna balozi, kwamba naibu sheha.
Sawa sawa.
Hata sijajua hawachukui taratibu yoyote. Unaweza kukuta sometimes unakutana na kinyesi na nini, umeelewa?
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Sio vizuri kwa sababu mazingira ya mtaani kuna watoto, kuna nini, inapelekea, si unajua majumba yetu ya maflati haya.
Ndio. Yani kweli.
Kilimani pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na inabidi sasa vitu kama vile pale na sometimes huwa najiuliza nasema sasa inabidi hawa hawaoni ama vipi hawa watendaji hapa?
Kilimani chini pale.
Kama wanaona inabidi kutoka tu kwenda manispaa pale kwa labda kuwaelezea, watu wanakuja na gari labda kama kuna karo imefoka wananyonya nini, watu wanaishi kwa mazingira mazuri.
Yani kweli.
Ya, hivyo ndio vitu ambavyo mimi huwa mara nyingi vinanikera mtaani.
Maana unalolifikiria kubwa kuja kulipuka ugonjwa wa kipindupindu inakuwaje?
Ya, umeona eh? Ya, umeona, ya ndio hivyo.
Na nadhani itagusa wengi zaidi kwa sababu ni ugonjwa ambao kwenda kulala kule mwanangu sio poa, unajua.
Eh, ya, sasa.
Bana, kama unaifungulia 102.9 SWAHIBA FM right now, niko na RICOSINGLE ndani ya Mjumba Design. Kama tuko tunapiga story, tunazungumza mawili matatu kutaka kujua mengi zaidi katika muziki wake kwa ujumla na maisha ambayo anaishi kwa ujumla, kwa sababu ni unajua ni wanangu wa faida cause unataka kujua mengi zaidi kutoka kwa RICOSINGLE, utafahamu vingi, utafahamu mengi kwa siku ya leo, kwa sababu huyu jamaa mimi nampenda sana, ni mtu mmoja ambaye ni smart sana, ni smart akili na smart katika mavazi na pia katika muziki wake kwa ujumla. Nini tunafanya zaidi? Basi tulia hapo hapo kutaka kujua mengi zaidi, nitakupa fursa baadaye ili kuweza na wewe kuweza kuuliza maswali mawili matatu, lakini now wacha nipeyuke mimi mwenyewe nipuyange kule mimi ninapokuwa napaweza. Rico, wewe una washikaji kibao mtaani.
Aha.
Naona kama wote.
Ndio.
Hivi unakuwa na washikaji alafu unamsikia mshikaji anajitambia ni yule dogo, mimi nimepiga pale, nimepiga huko, nimepiga. Yaani kachafua ni kitaa yani. Hivi unamchukuliaje huyo mshikaji?
Ya, mimi la kwanza namchukua kwamba hana nidhamu, alafu cha pili kwamba namchukulia kwamba si mtu makini, kwa sababu alafu mtu kwanza huwezi kujisifia kwa maovu, la kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Binadamu unatakiwa utengeneze mazingira ya kujistiri. Hata kama unafanya mabaya, basi ibaki kwamba Mungu wako ndo anafahamu siri yako wewe.
Sasa.
Lakini ukianza wewe mwenyewe kuanika hadharani kwa watu, hata Mungu anaweza kukuanika muda wowote ule.
Yani kweli.
La kwanza ana matatizo ya uelewa, na pia anakuwa si mtu mzuri, na kwanza hawezi kuwa rafiki yangu.
Ndio. Yani kweli.
Kwa upande wa mtu kama ukishaona ana tabia hizo, tunajua huyu hawezi kuwa rafiki yangu, kwa sababu si vitu vya msingi mtu kujisifia maovu au mtu kwamba umeshafanya kitu na wadada wa watu unaweza kukaa hadharani, unaweza kumwanika mtu, si tabia nzuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, Rico ni mtu ambaye amefanya video nyingi sana na video tofauti tofauti.
Yes. Kweli. Ndio.
Nadhani kuna mavideo vixen au mavideo queen ambao wapo nyumbani Zanzibar na sehemu zote unazozunguka.
Ndio. Sawa sawa.
Naomba sifa tatu ambazo zinazokupelekea ambako unachukua mavideo queen ukaingiza katika video yako.
Ya, cha kwanza mimi nazingatia kwamba yani photogenic la kwanza, kwa sababu unaweza kukuta mwanamke mzuri kwa sura, lakini akipigwa kamera anakuwa sio mzuri.
Yes. Ndio.
Unaweza kumwona mwanamke mbaya, lakini akipigwa kamera anakuwa mzuri.
Okay.
Kwa hiyo kwanza nazingatia huyu anaweza kuwa photogenic.
Sasa.
Alafu cha pili nazingatia, je, huyu anaweza kuifanya hii kazi kwa reality kabisa kwamba yeye mwenyewe anapenda.
Yes.
Alafu cha tatu pia muonekano wake, yani maumbile, yani nini, kuwa na mvuto.
Sasa. Sasa.
Hivyo ndio tunazingatia sana.
Bana. Hapa nyumbani Zanzibar tuna mavideo vixen wengi tu na wapo ambao washafanya kazi tofauti tofauti.
Ndio.
Nipe sababu tatu ambazo zinawafirisha mavideo vixen kutoka nyumbani Zanzibar.
Ya, kiukweli la kwanza hapa naweza kusema kwamba ma video vixen wa Zanzibar hatuna official kwamba hawa ndo ma video queen ya kwa hapa Zanzibar, kwa sababu hawajajitengeneza bado kibiashara, tofauti na upande wa pili Dar es Salaam.
Ndio. Sasa.
Pengine unaweza kukuta Dar es Salaam kuna mtu labda anamiliki kampuni, labda ana wasichana, ana wasichana wake wenyewe labda 10, 8, au mtu anachukua kwenye video tofauti tofauti anawakodisha.
Ndio. Sasa.
Hiyo la kwanza Zanzibar hakuna. Alafu cha pili, kuna watu tu wanapenda kufanya vile vitu kwa Zanzibar, lakini pia wanakuwa hawako serious, hawachukulii kama ni kazi.
Sasa. Ndio.
Unaweza kana ushapanga na msichana unataka ukashoot naye, mshakubaliana bana, asubuhi saa 4 sawa nakufuata.
Ndio. Ndio.
Mmekutana labda leo, mmepanga kila kitu, kila kitu kipo.
Sasa.
Kesho ukakuta kazima simu ama kachelewa kalala anakwambia, ama hayupo. Kwa hiyo unakuwa muda mwingi nakuwa kwamba unaona kabisa kwamba hapa hatuna
Hakuna video vixen ambao mnawafikiria.
video vixen ambao hawako serious. Na ndio maana unakuta kwamba ma video vixen wengi sana wanaoshiriki katika nyimbo zetu ni watu kutoka upande wa pili, ni wanadada kutoka Dar es Salaam, kwa sababu tayari wanajielewa, tayari wako kikazi zaidi, wanafahamu maana ya kazi na wanahitaji maendeleo, na ndio maana wanakuja kutafuta mtu.
Sasa. Sasa.
Sometimes unampigia simu, unamtumia nauli, anakuja, mnakubaliana, mnalipana, analala hoteli, mnafanya kazi yako, akimaliza wewe anarudi zake.
Bana.
Lakini wanadada wengine wako hapa hapa, unawapa hizo fursa, yani kama haweleki, alafu wanapenda kufanya hivyo vitu, lakini hata sijui wana matatizo ya nini.
Ndio.
Ndio hiyo kutokuelewa tu kabisa ya ni hivyo.
Okay, tunazidi kupiga story na mwana na maswali mengi ya kutosha, na maswali takribani kama 30, si mengi sana, ni machache sana kwa sababu waga nakuwaga na maswali 100. Niko nashangaa wanangu, yani leo kikongo baada ya kigongo, swali baada ya swali. Hivi Rico shekuonga?
Yes, of course.
Shekuonga.
Labda sijajua kuonga ni vipi yani.
Yaani ushe kumnunulia mwanadada ambaye labda ulikuwa naye kwenye mahusiano kitu kikubwa.
Sasa kama mtu uko naye kwenye mahusiano ukimpatia na yeye kitu inakuwa hujamuonga, ni hivyo.
Mtoto wa mjini bwana. Hivi liko mtu akikufuata akikuomba nini huwa unakasirika sana? Ufili kabisa yani wa kuombeombe. Kitu gani akikuomba mtu na upende?
Mimi cha kwanza bwana, mtu akija naomba shilingi ngapi? Naomba 1000, naomba 2000. Mimi ni kitu ambacho nakasirika sana, lakini inategemea mtu unampa, lakini sio kitu kizuri. Kwa sababu gani? Kwa mfano unakuja unaniomba buku, Nakutana nao sana vijana wenzangu wengi sana hivyo.
Ndio.
Wanakutana, naomba buku, naomba buku mbili hapo. Sasa mimi nikishakupa buku mbili itakusaidia nini wewe?
Ndio. Ya, ni kweli. Labda enda kula bongo.
Umeona sasa? Haikusaidii kitu. Kwa sababu nikishakupa tena kununua ushamaliza.
Ya, ni kweli. Sawa sawa.
Kesho uko pale pale.
Ndio.
Niombe deal, niambie Rico njoo tufanye mipango.
Yes.
Tutengeze michongo huu bwana Rico, nataka kufanya jambo hili hapa nataka kufanya.
Ndio.
Nimekwama hapa, hebu una njia gani?
Ndio.
Mimi nakupa channel au nakupa mipango ya kutafuta hela, kwa sababu hela inatafutwa kwa connection.
Ndio.
Kama una connection huwezi kupata hela.
Sasa.
Hela lazima una connection nayo, na connection nayo ni kazi.
Ni kweli.
Unafanya kazi unapata hela.
Sasa.
Sasa ukitegemea kuomba omba tu kila siku, omba omba tu kila siku, si kitu kizuri. Hususan ikiwa vijana, yani una nguvu mzuri, yani mimi hicho ndio kitu ambacho kinaniuma sana.
Okay.
Yeah.
Nyumbani Zanzibar kuna wasanii wengi sana, tena sana zaidi ya sana, na tunawapenda sana. Lakini kuna baadhi ya wasanii najua tu moyoni mwako unakopo dai bana, wanachokifanya mimi sipendi. Kitu gani kinakukera zaidi kwa wasanii wa nyumbani hapa hapa kwetu Zanzibar? Baadhi yao kinachokukera kwao.
Yeah, cha kwanza mimi kinachoniuzi sana kwa wasanii baadhi yao wengi ni kuto kujitambua kama wao ni wasanii.
Yani kweli.
Cha kwanza wanakuwa mtu ana muonekano mbaya, mtu anakuwa mchafu, mtu anakuwa hajui mazingira ya yeye kwamba yuko sehemu gani, anaongea na nani, hajui kwamba hapa mimi natakiwa nifanye nini, mimi kama msanii mipaka yangu iko wapi, mimi ni kama msanii nionyeshe heshima gani kwa watu wangu.
Ndio. Ndio. Sasa. Ndio.
Na hicho ndo kitu ambacho wengi sana hawaki maintain au hawakielewi, sijui niseme hawakizingatii.
Hakizingatii.
Na ndio maana nakuja pale tunadharaulika, wasanii gani, wasanii. Yaani mtu kwenye show hajaitwa, anakwenda kuomba kuimba. Akisha kuomba kuimba fresh, baadaye anakaa pembeni anasema hajalipwa, kumbe kaenda mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tofauti tofauti.
Tafuta kiki kilazima tumzungumzie.
Nataka tumzungumzie tu, umeona? Sasa unajua kuna vitu vingine kwamba inakuwa kama msanii kujitangaza ipo, kujitangaza ipo.
Ndio.
Kama msanii lazima ujitangaze kwanza kwanza, hatua za kwanza ili watu wakujue ndio waweze kukulipa. Lakini kuna ile kwamba mtu inakuwa too much.
Tukasikilize ngoma ya RICOSINGLE ambayo Standard anafanya na Chege Chigunda, ni ngoma ambayo ni nzuri zaidi. Mimi kwa upande wangu nilikuwa nazidi kuenjoy zaidi kuisikilizaga hata nikiwa niko nyumbani. Hilo ukiniuliza kwenye simu yangu nayo pia ninayo. Mara nyingi huwa nikiwa niko na nimechill na wana na mimi usikiliza huu mzigo. Wewe usha kusikiliza, najua usha kusikiliza ndani ya Big Zona Kijanja, lakini kwa siku leo tunasikiliza kwa sababu ni special fulani hivi. Niko naye mwanangu wa faida wanamuita RICOSINGLE. Eh bana, hebu sikiliza na uenjoy na hii ngoma. Eh bana, burudika na show. Karibu sana.
Standard, hey, standard. Oh na na na. Standard, standard, standard.
New LV on the track.
Una makosa kwa nadeko, hivi kwa kweli ni mrembo, nimekuwa teja kwa upendo, hakikisha my love, pole pole sitakutenda, uwe kama polisi wetu na defender, tusafiri twende nida, nikikuoa wengi sana watakonda, unipe nigonge, kila kitu ni chojo, yani Sunday mpaka Monday, kama jani tudane nande, nikande kama ghost na action, machozi kama mbuzi kita happen, nishaonekana nusu tunawakera, kwa nini nakupenda na nakupamba, ushaniteka kama vile makinikia, kwenye penzi lako mimi nadidimia, na makoli ya punda wala sio kibamia, hebu jitambe sasa huku kinililia. Standard, shape you know standard, standard, everything baby standard, standard, but your lips is standard, standard, everything baby standard.
Bana, ni mzigo Standard, nadhani umeweza kusikia na ni mzigo ambao umepikwa umepikika vizuri zaidi. Mwana bana, Heaven Record ndio mzigo ulikopo umepikiwa pale. Harunem ndo amehusika zaidi, lakini umemsikia Rico alivyoweza kuzungumza kwamba Chege Chigunda hakuja hapa nyumbani Zanzibar, ila alikopo kule kule mwana bana kwao Tanzania, Dar es Salaam ndo aliweza kutengeneza hii ngoma, aliweza kuingiza voko yake mwana bana. Najua simu ziko kibao kama zote hivi, wana kama wote hivi. Jambo zuri zaidi lililokuwepo kwa upande wangu mimi, nitakuja kuruhusu simu baadaye kwa ajili ya kuweza kumuuliza maswali RICOSINGLE. Nitaruhusu simu 4 tu za nguvu ambazo yani ni za kishindo. Okay, aina mbaya RICOSINGLE niko naye ndani ya mjengo na ruhusu simu yako mwanangu Faida. Unapiga simu katika namba 0772 102 900 na kwenda pendeza. Chap kwa haraka kama ni mazao naenda kupokea simu ya kwanza msikilizaji kwenye line. Hello. Yes, naongea na napiga simu kutoka wapi?
Hapo kutoka Garagara mzee baba. Mzee wa chap.
Chap kwa kaka mwalimu zama niko ni mpango mzima kwangu na koko pia mzee baba niko na Rico mwenye singo zake. Bwana mtundike maswali moja tu la kibabe ili mradi moja kwa moja mwanangu aweze kutujibu. Oi.
Mate, ameruhusu simu nne namba nimuulize mawili tu.
Oi. Ni simu moja swali moja mzee baba, tufuate taratibu.
Eh bwana.
Nichanganye humo lakini ni moja, usije kuniambia la pili. No, moja ni moja, yes.
Okay. Iko
Oya, ni aje mzee?
kama kawaida mzee baba.
Vipi?
Shwari, tuishi tunasemaje?
Safi, nakusikiliza mjomba, niambie.
Rico umeanza mziki zamani sana.
Unajua kweli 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 kweli.
Na nilijua Zanzibar katika mtu mwenye mafanikio mpaka sasa hivi ungekuwa ni wewe Zanzibar, kwa sababu mziki wetu ushaanza kuupeleka mbali, kwa sababu naamini wewe ndio mtu wa mwanzo uliofanya mziki na Eward, msanii mkubwa Tanzania pale, na sasa hivi umefanya kazi na msanii tena mkubwa anaitwa Chege, umetufikisha mbali sana.
Mm. Aha. Kweli. Kweli. Mhm. Kweli.
Lakini swali langu linakuja hivi, ulipomrushia faili Chege kufanya kazi, je, huoni kama tumejishusha thamani sisi Wazanzibari, au ulikuwa huna pesa ya kumtumia Chege kuja kufanya kazi huku, au ilikuwa kuaje?
Mm. Mhm. Okay. Bwana, la kwanza namshukuru chifu kwamba anafuatilia vizuri.
Mashambulizi. Ndio.
Cha pili nimwambie tu kwamba utumianaji mafaili huwa tunaokoa muda kwa sababu sisi ni wanamuziki, kila mtu ana shughuli zake.
Ndio. Ya, ni kweli.
Ndio maana Chege akaniambia bwana, sitaki kuja Zanzibar, tukwepe hizo gharama, bora nifanyie huku huku, afu gharama za video ndio itabidi nije huku, kwa sababu video ina ulazima mtu kuja.
Ndio.
Lakini audio, kwa sababu sisi wasanii kila mtu ana producer wake. Hata mimi nilifanyaga nyimbo na jamaa kutoka Mazur Record kule.
Ndio.
Alikuja na faili, nikaingiza hapa na producer wangu akafanya kitu ndo akaondoka nayo, kwani Mazur sio producer?
Ni producer.
Yeah.
Sasa.
Chingine pia niwaambie kwamba mimi natumia mitandao ya kijamii. Sehemu nyingi sana nipo. Niko Twitter, napatikana kwa jina la RICOSINGLE.
Ndio. Ndio.
Facebook niko RICOSINGLE na nyingine Rashid Amin Abdallah. Na zote ziko friend limit.
Ndio.
Kwa hiyo mtu kama akija pale akiniomba friend request asione sijampokea akaona habari kwa na maya na nini na nishafikisha friend limit. Kwa hiyo ulichokufanya wewe pita tu, pita na comment na nini, weka nini fresh kama kawa.
Kama kawa, yes, ndio.
YouTube yangu ni RICOSINGLE Zanzibar Tanzania. Unaingia pale, una subscribe pale, unaangalia video zangu, kazi zangu, unakuwa wa kwanza kupata matukio yangu tofauti tofauti, interview zote.
Ya, ni kweli.
Hata interview tuliofanya hapa leo, kesho unaikuta pale, unaiangalia vizuri.
Na video kama yote, yani mekameramani. Alo, liko na mbwembwe, liko na mbwembwe. Afu inaenda online.
Yeah.
Yaani wamekuja kama wote humu ndani na watu sijui saba, kuna watu wameshika makameramani, kuna watu wameshika mataa, kuna watu kuna boom mic sijui tuna nani kama mic kibao na maboom mic humu ndani. Aliko na mbwembwe ile mzee baba.
Alafu pia Instagram pale ni RICOSINGLE Zanzibar. Yaani unaunganisha tu pale RICOSINGLE Zanzibar.
Okay.
Ya, unalikuta pale, unaangalia vitu vyangu tofauti tofauti pale, unanifollow na nini, unapata vitu tofauti tofauti. Una vitu unataka kuniambia, unanifuata DM, unaniambia au message za Facebook pale unaingia. Wewe niambie ni shauri, alafu mimi napenda sana hata nikikaa katika Facebook naongea ongea na wana. Yaani mtu anitumie message chochote anachotaka ushauri kwangu mimi, anachoishi si bana hichi nataka nimshauri Rico afanye hivi.
Sasa
Aniandikie tu afu mimi na respond pale nikiona tu.
Bana.
Niko hivyo, mimi muda mwingi niko kwenye mitandao.
Yaani kweli.
Natumia mpaka WhatsApp, lakini WhatsApp sitaji.
Najua. Yaani hizo mbio zake. Na ile kani sio kwenye CD yako umeka namba ya simu pale.
Sasa CDC kwa watu wa radio.
Ah, tusiweje. Bana watu wangepenya nayo, unampa mtu unamwambia ndio hii. Ndio hii. Subiri, kalala usiku na tuma. Bana, nadhani mwanangu ushajimaliza, ushajiua kweli mzee baba. Mimi nataka ujimalize, yani hapo wana akisema yes jamaa amemaliza, amemaliza kweli. Maana miboom mic ni kweli mzee baba.
Bana, mimi nimemaliza tu bwana hapa. Au nimemaliza. Tunashukuru sana kwamba tumeongea na watu wangu wa mtaani. Yaani mimi nimejisikia vizuri sana kunikaribisha leo.
Sasa.
Wakati siku nyingi nilikuwa nakukera sana, kunipatia nafasi.
Katika mtu ambaye ulinikera kulaleki.
Unajua kuongea na watu wetu nao ni kitu kizuri sana.
Yani kweli ni jambo zuri sana.
Jambo zuri sana. Nashukuru umenipatia nafasi leo. Tumeongea na watu wetu vizuri, watu wamefarijika mtaani. Pia nashukuru na wewe pia umeniuliza maswali mazuri. Alafu mimi na enjoy zaidi nikipata interview na watu kama nyinyi ambaye mnaelewa vizuri, mna upeo mkubwa.
Yaani unajua nini liko? Na ndio maana liko nakutafuta ili uweze kuona hizi chachu zinavyokuwa, kwa sababu wanasema sisi ni watangazaji ambao tunachipukia.
Yes.
Tunakuwa tuna vitu vingi kwenda kwenu ambao ni watu ambao wamekaa kwenye industry ni muda mrefu.
Kweli.
Na tukishapata interview na nyie, ukanipa jibu kama hilo au kionjo kama hiko, Sema yes, nafanya more than ya hiki.
Mm.
Unajua na mimi pia huwa tunakuwa tunajijenga.
Yeah. Ndio hivyo.
Kwa sababu nilifanya interview moja na TID. Tulitoka nje hapo, akaniambia jambo. Basi toka siku hiyo huwa ndo nalitumia. Ndio maana hata akija msanii anakuambia cha kwanza tusiwaogope nyie. Tuwapende, tuwajaze. Alafu tuwape, tuwanyooshe ili tukae sawa.
Yeah, unaona eh?
Afu this unasema yes, nimeenjoy this interview, nimeenjoy. Iko hivyo. Mimi nashukuru sana kuja mzee baba.
Yeah. Asante sana.
Second time kwamba ngoma ikiachiwa lete. Na wana uje nao kama wote milioni, alafu nyie mmejaa wengi humu ndani.
Haina noma. Asante sana bwana.
Huyu mshikaji anaitwa nani mwenye cameraman?
Nashukuru.
Kwa sababu jamaa mwanangu aniachi kila kikuja.
Ah, sasa wewe utamtafutia interview ya kwake private.
Jamani ngoja niwaambie na kweli nitamtafutia. Ngoja niwaambie makameramani ni wanne humu ndani, alafu then washikatani wawili. Yaani Liko amekuja na cabinet ambayo ni hatari. Alafu amekuja na Alphard huko nje, kwa hiyo Alphard yote imejaa wana kama wote. Kwa hiyo jumla wamekuja humu ndani 9. Yaani wengine tumewacha nje huko usiku ingia kwa sababu tumejaa humu ndani. Thank you so much kwa wana kama wote. Thank you sana bwana RICOSINGLE. Karibu tena sana na tena sana.
Ana noma bwana, asante sana, asante sana.
Au sio? Poa poa mzee baba, haina mbaya.
Hakikisha my love, pole pole sitakutenda, tuwe kama polisi wetu na defender, tusafiri twende nida, nikikuoa wengi sana watakonda, unipe nikonge, kila kitu ni chojo, yani Sunday mpaka Monday, kama nyani tudande dande, nikande kama ghost na action, machozi kama mdosi kita happen, nishaonekana nuks watu na wakera, kwa nini nakupenda na nakupa raha, ushaniteka kama vile makinikia, kwenye penzi lako mimi nadidimia, na makole ya punda wala sio kibamia, hebu jitambe sasa huku kinililia. Standard, oh na na na, you know standard, oh na na na, standard, everything baby standard, oh na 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 na, standard, but your lips is standard, oh na na na, standard, everything baby standard, oh na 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 na.
Kwenye pingu zako umenifunga, yani kama mateka, uwe huru mami kujidunga kama mateja. Nimekubali kuwa mtumwa kwako, unifanye unavyotaka, tena zoba kwenye penzi lako, tusiwekane mipaka, tupendane mpaka tufanane. Tukeshe kulala usiku wa manane, tukisaka watoto na wajukuu. Niamini niwe wako, baba wa watoto wako, tutoke bara twende pwani, sio tena vichochoroni. Kiuno kama nyigu mama wo, standard. Nyuma kama nyama kashona, standard.
Standard, shape of you know standard, Standard, everything baby standard,
Na, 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 na. Oh, na, na, na.
Standard, but your lips is standard, standard, everything baby standard.
Oh, na, na, na. Kiuno kama nyigu mama wo, standard. Nyuma kama nyama kashona, standard.